Ni matukio yaliyoanza kama taarifa za vifo vya watoto wawili waliofariki baada ya kukosa kula na kunywa na kisha kugeuka kuwa jinamizi la mauaji ya halaiki. Watu 400 wakifukuliwa kutoka msitu wa Shakahola kutokana na kujiunga na itikadi potofu za kidini. Na licha ya zaidi ya familia 600 kutoa msimbojeni wa vipimo kuwatafuta jamaa zao, baadhi ya jamaa sasa wanasema uchunguzi huu umechukua muda mrefu. Francis Mtalaki ana mengi zaidi kwenye makala yetu maalum kuhusu mauaji ya Shakahola.
Ni mauaji yaliyoanza kama uchunguzi wa watoto wawili waliodaiwa kufariki kutokana na kufunga kula na kunywa. Tarehe 17 Machi mwaka 2023 tulifunga safari hadi msitu wa Shakahola. Wakati huo hakuna aliyefahamu mashaka yaliyokuwa yakiendelea katika msitu huu. Kwa ujasiri wake Francis Wanje, tukiandamana naye na kukutana na wafuasi wa kanisa tata la Good News International wakiwa na mapanga, nyuta na mishale tayari kutukabili.
Tumekuja ni amani. Tuna ABCD. Basi
ama waje walikufa. Hiyo ndio inatuleta huku mpaka tukiwapatao haturudi tena huku.
Ila tulifaulu kuingia ndani na kufika katika boma walikozikwa wajukuu wake wawili. Ndio tukio lililofungua ukurasa wa mauaji ya Shakahola yaliyogeuka simulizi ya vifo na maiti.
And today they have been able to exhume 29 bodies.
Kila siku idadi ya vifo ilizidi.
Oh, Yesu wangu. Wananiua, Yesu angalie Yesu. Oh! Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua baba.
Waliokuwa wakiendeleza shughuli za uokozi wakiwa na kibarua cha ziada.
Sisi si wauaji, tumekuja kukuokoa mama.
Serikali wakati huu ikikiri kuwa mauaji ya Shakahola yalikuwa mabaya zaidi.
We have work to do. The damage is quite significant. At the moment, we have 20 mass graves.
Miezi minane baadaye tulifunga safari kumtafuta Francis Wanje nyumbani kwake. Anatueleza safari haijakuwa rahisi.
Kufikia sasa hatujapata matokeo ya DNA na hatujui kama hiyo mili yao ni kati ya ile ambayo iko kule mochari ama namna gani. Hiyo pia ni changamoto, na pia kuna changamoto nyingine kutoka jambo hili litukie potea kwa watu wangu. Magonjwa yamekuwa hayaishi katika nyumba yangu. Bibi yangu mwenyewe sahihi ninavyoongea sasa, yeye ni mgonjwa.
Furaha yake tu ni kuunganishwa tena na mjukuu wake, kwani baada ya kuokolewa alikaa naye kabla ya kuchukuliwa na serikali. Waliko jamaa zake watatu kumesalia kitendawili.
Hatujui hili jambo itaenda namna gani, hatujui ni lini tutapata miili ya wapendwa wetu. Hakuna information yote ambayo tunapata kutoka mashirika ambayo yanahusika. Unachanganyikiwa kabisa. Hata mimi mwenyewe mara nyingine nahofia usalama wangu, kwa sababu hili jambo kujulikana ni mimi ambayo nilienda kule msituni kuliangazia, na hujui ni nani mzuri wako mbaya wako. Natembea nikiwa mwenyewe na wasiwasi.
Katika kipindi cha miezi minane zaidi ya maiti 400 zimefukuliwa katika mtaa wa kwa Ruben, kaunti ya Nairobi. Familia ya Roselyn Asena ni mojawapo ya familia zinazotaka kujua hatma ya wapendwa wao. Anatueleza jamaa zao walivyojiunga na kanisa la Paul Mackenzie.
Around 2018, 2019, when my brother now could say he doesn't want his children to go to school. Reason, he said that God does not allow. Jesus did not go to school. And so at that point we started getting worried. And it is when we also realized they also don't go to church, to hospital.
Kakake Roselyn ni mmoja wa washukiwa waliokamatwa na hadi sasa anazuiliwa kwa tuhuma za mauaji ya Shakahola. Anasema hawakudhania kuwa ngoja ngoja ingechukua muda.
We did not expect a Christmas of today would come before we come to the closure of our children. We expected by this time we would have started the journey now of walking and at least starting to say, okay, we have buried our children.
Kila pahali unapotembea watu wamekuona kwa runinga. Mpaka sasa jina langu limebadilika. Atakayeniona kwa barabara anasema huyu ni yule wa Shakahola, yule huyu ni huyo. Hata kule shuleni nafundisha wanafunzi wameshaniona kwa runinga mara nyingi nikiongea jambo hili. Hata ukiingia kwa darasa tu unasikia Mr. Shakahola, staff room, ukiingia walimu hivyo hivyo, maofisi hivyo hivyo. Sasa ni jambo ambalo pia linapatia changamoto, kwa sababu nikiwa niko na kazana kusahau hili jambo, kila mara nakumbushwa tu kila pahali kwenda.
Sasa wanataka serikali kuhakikisha kuwa familia zimepata kujua waliko wapendwa wao baada ya familia zaidi ya 600 kutoa sampuli za DNA, ila kwa sasa imekuwa ni ngoja ngoja ya kuumiza matumbo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.